Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema kwa kutupa sisi muongozo na njia chini Malik. Anatupa sisi njia na muongozo kwa watu wa sampuli hii, watu ambao wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Anasema Imamu Malik, la yu'khadhu al-ilmu min arba'atin, ili wewe uchukue elimu ni lazima utazame unasoma kwa nani, kwa sababu kuna watu wengi sana nukta kama hii ukielezea jambo hili watu wengi wanaona sasa ina maana mpaka ukasome kwao tu kwa masalafi ndio kwanza, ndio njia ya sawa, ndio njia ya haki, kwamba lazima watu wakasome kwa wale ambao wenye elimu sahihi. Sababu anasema Muhammad ibn Sirin kabla maneno ya Imam Malik, anasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini. Kwa lazima watu wapewe mwongozo wakasome wapi. Haiwezekani watu wakaachwa kila mmoja akasome anapojisikia yeye. Lazima mtu aambiwe usisome kwa yule, au usisome kwa watu wenye sifa moja, mbili, tatu. Usisome kwa watu wa sifa hizi, kwa sababu utapotea. Sasa Imamu Malik asema la yu'khadhu al-ilmu min arba'atin, elimu haichukuliwi kwa watu wa sampuli nne. Siku zote usije ukasoma kwa watu wa sampuli hizi. Sababu nasikia baadhi ya watu wanakuambia lakini mimi kwenda kusoma lugha tu. Kwani watu wa sunna masalafi hakuna watu wa lugha? Umekosa wewe kitu gani ambacho utakosa? Ni elimu ipi, fani ipi ambayo wewe utaikosa? Hiyo hiyo lugha ambayo unasoma kwa watu wa batil, kwa masufi, kwa mahizbi, watakutoa katika njia sawa, kwa sababu watakuingizia wahizbia kwa kupitia fikra zao, na maneno hayo hayo ya lugha ndio atakuingizia fikra za kihizbi. Au unajua hapa imekuja hapa ina maana hii, lakini wale wanakosea, wale wanakosea vipi? Kwa sababu na wewe hujui, utaona kumbe wanakosea wale, tayari unakwenda kidogo kidogo unajikuta umepotea. Sisi hatuko hivyo, sisi tunaweka wazi tu kwamba njia hii ya batil. Kwa hivyo Imamu Malik akasema la yu'khadhu al-ilmu min arba'atin, elimu haichukuliwi kwa watu wa sampuli nne. Akasema Imamu Malik, mtu wa kwanza safihun mu'linun bisafahi, mtu mpumbavu ambaye upumbavu wake uko wazi, anaudhihirisha. Ukimwangalia huyu bwana mbona anaonekana na busara lakini mpumbavu. Upumbavu si matusi, ni sifa. Sasa wewe ukiwa ni mpumbavu maana yake ndio sifa yako, si matusi. Sasa ukiniambia ni matusi, ni tusi gani? Ni kiungo cha mwili wako. Uniambie kwamba mpumbavu labda shavu lako, utuambie kwamba upumbavu ni nini. Kwa hiyo usichukue elimu kwa mtu mpumbavu. Na ndio maana hata kwa mujibu wa sheria pia tumekatazwa kuwapa wapumbavu mali zetu. Wapumbavu usimpe mpumbavu. Allah amekataza msiwape sufaha mali zenu, msiwape. Ni mtu ambaye ukimpa kitu hawezi akakifanya kwa usahihi na kwa uzuri, huyu ni mpumbavu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amesoma lakini elimu yake akaitumia katika njia ambayo si sawa. Unaona kabisa kwamba huyu ni safihun mu'linun bisafahi, anadhihirisha, anatangaza ule upumbavu wake. Sisome kwa mtu wa sampuli hiyo. Unapotaka kusoma kwa mtu lazima umchunguze kwamba huyu yukoje, yuko sawa. Kadhalika Imamu Malik rahimahullahu ta'ala akasema wasahibu hawa, Wa sahibun hawa, na mtu wa matamanio ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule ambaye aliyefanya Mungu wake kuwa matamanio yake? Kwa hiyo Imamu Malik asema mtu wa pili wa sahibu hawa, na mtu wa matamanio, usisome kwake. Huwezi ukachukua isipokuwa ni matamanio ya nafsi, kwa sababu yeye haendani na haki, anafuata matamanio yake. Kule anakomili ndivyo anavyofuata. Akasema Imamu Malik mtu wa tatu, wa rajulun kadhabun fi hadithi nnas, na mtu mrongo anapoongea mazungumzo ya kawaida na watu asema uongo. Na hii ni sifa ya mahizbi. Moja katika nguzo za uhizbia alkadhib, uongo. Kwa sababu wao wanaona kwamba wakitumia uongo watafaulu, kwa sababu wakitumia ukweli ndio haki. Huwezi hawapiti na usawa mahizbi hata siku moja, kwa sababu wana mambo yao, wana malengo yao. Kwa hiyo usitoe mguu wako kwenda kusoma kwa watu ambao kwanza ni safihun, pumbavu, kadhalika na mtu wa matamanio ya nafsi yake, na mtu ambaye ni kadhabun, mtu mrongo. Na uongo ni ule ambao uko nje ya kitabu na sunna, ndio uongo. Siku zote ukiambiwa hadha kadhabun, huu ni muongo, ni sighatul mubalagha. Kadhabun, jitu jongo. Na uongo hauwezi kupatikana ndani ya Qur'ani wala sunna. Uongo unapatikana nje ya Qur'ani na sunna. Kwa maana mtu analeta maneno ambayo hayapo, na hii ndio sifa ya mahizbi, nguzo zao, kama anavyosema Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo tahadhari kusoma kwa mtu ambaye ni kadhabu, bila shaka nawe utakuwa ni mrongo. Natazama kila ambaye anasoma kwa mahizbi na anapita misingi ile ile, uongo mwingi, ghushi nyingi na mengineyo. Kadhalika akamtaja mtu wa nne, wa rajulun lahu fadlun wa salahun wa ibadatun, na mtu mwingine ni mtu ambaye ana ubora. Ukimtazama unamuona ni mtu ambaye ana ubora, lakini pia ukimtazama unamuona ni kana kwamba mtu ambaye ana salah, anakutangamaa, namna anavyopita mapito yake katika masala ya kulea. Akasema Imam Malik ya kwamba la ya'rifu ma yuhadithu, hajui anachokisema. Yani anaweza akaelezea masala ya tarbia kama vile utawasikia mahizbi leo anakuambia sisi ndio masalafi, wale ni salafi ya jadida. Hajui anachokisema. Yahlif ma la ya'rif, alopokwa wasiyojua. Hii ndio kazi ya mahizbi. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao haifai kusoma kwao, wa rajulun lahu fadlun, ni mtu ana ubora, wa salahun, kadhalika ana salah ukimuona, wa ibadatun, ana swali, anafanya ibada. Sema mbona unaswali? Na hakuna mtu ambaye anasema swali, wanaswali mahizbi, wanaswali. Tuna wengine wakifunga mikono yao wanaika hapa.